Mtaani.
Vipi?
Eh?
Vipi?
Unajua kuna mtu alikuwa anasema watoto wa Tabata unajua hawana shombovu.
Eh.
Unajua Sasha toka wametabata mambo yako yamebadilika. Kuelewi shoga yangu.
Usijifanye, hebu usinifanye nikacheka hadi nikajimaliza kabisa cheko la mwisho.
Ehe.
Kwa nini hatuna kazi mbovu?
Nyota yako shoga yangu, yani unapendeza.
Eh, nyota yangu iko hivi.
Unang'aa siku hizi ukiongea kwenye simu kingi kingi.
Eh.
Unaongea Kiswahili shoga yangu. Kwa Tabata mna mambo mengi licha ya kuwa na kuongoza.
Eh, sio shida. Au tuna walimu hadi English kozi. Eh, yani sio swala la mambo mengi.
Kwa sio baa tu, maana Tabata kwa starehe kwa.
Ah, tunashukuru yani pale ukitoka ukiangalia kushoto kuna baa, ukiangalia kulia kuna baa. Na ndio maana ambao watu wa Tabata walabata. Yaani huko ni baa tu, yani mapopo, yani zaidi ya nyimbo.
Amlali.
Yaani mapopo mapopo kweli.
Ile mapopo.
Ai, unabwata dada.
Ui.
Eh, mkesha grocery, mnaanza grocery mnamalizia baa.
Wacha we. Picha linaanzia Glosa.
Mm. Picha linaanzia grocery, afu enda kumalizia baa, naambia aka.
Alafu asubuhi tu namkia na visupu kama kawaida.
Eh, visupu unavuka tu barabara unaingia sehemu unakutana na mchemsho una baraa. Eh, sio paka umsubiria mwenye mkokoteni apitishe nyanya chungu na viazi na ndizi.
Wewe.
Aka unavuka tu barabara pale unaingia sehemu zenye majina yao. Unaagiza zako mwenye mchemsho wako aka kuku wa kienyeji.
Basi sawa, na mimi naona na mpango kuja huko Tabata.
Mm. Bibi karibu.
Asante mama.
Mm.
Mtazamaji wa Kitenge TV, karibu kwenye Gumzo Mtaani. Uko na mimi Farida Mseko au unaweza kaniita Rida Baby, lakini nipo na Sasha mtoto wa Kishua au unaweza kumuita Dida K Show kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na ukituona hapa wanagumzo, kikubwa ambacho nataka tuzungumzie leo bwana, kuna mada mimi niliona huko mtandaoni na kuna dada, kuna page ya mtu ambaye anauza chakula, umeona ka amepost, ameandika waigizaji na watu maarufu ndio wanaongoza kwa kuvunja ndoa za watu.
Mm. Mm. Kivipi shoga yangu?
Naona na aka comment yake akasemaje, au hawa wanaume zetu ndio washamba walimbukeni.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini kwenye kusoma comment, nimesoma comment nyingi sana.
Mm. Mm.
Kuna watu wengine wanasema kweli waigizaji, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wanaume wenyewe au unakuta mwanamke. Nikasema so haba wanagumzo tulilete, kwa sababu ukiangalia katika maisha yetu Sasha na mtazamaji wa Kitenge TV tunaoishi, hao watu wapo.
Ndio.
Upo.
Mm.
Kuna wasanii hata maana sio paka msanii, kuna wasanii wengine hadi wadogo wadogo tu walichipukizi mtaani nao wanakuwaga na fujo zao. Upo.
Ndio.
Sasha, unaweza ukamkuta mwanaume kapata nafasi, unajua kwenye sehemu zetu za starehe hizi, unajua mara nyingi kukutana na watu maarufu kitu cha kawaida, au umemwona mtu sehemu msanii. Kuna mtu kwanza akishapata kama ni mwanaume ndio kapata namba labda huyo msanii ukapiga naye picha, tatizo.
Eh, namjua.
Yaani hiyo picha kuna watu mtandaoni anavyoitumia sasa, anaitumia kwanza mwingine tofauti, kwa sababu kuna namna nyingi ambavyo ndoa zinaharibika. Kuna mwingine tena akishajiona yeye kashapata picha ya msanii, yani akienda kwenye watu tena kwa kujipamba, mimi mbona huyu mshikaji wangu sana muda mrefu, mtu amjui hivyo, kujipamba. Au mwingine ndio akapata namba ya mwanamke, umkuta mwanaume anasahau kabisa na familia yake, yani mambo yanaanza kwa msanii ubize sasa kuchati naye, umeelewa? Na wasanii kuna baadhi yao nao hawalazi damu, shoga yangu. Mtu anakujiletea, anamjua kabisa mtu mfanya biashara huyu kajaa mwenyewe, umeona?
Lakini Farida, hapo nikwambie kitu. Hizo zinaitwa shobodundo. Kwa sababu msanii ambao nimzungumzia wewe ni yani msanii ambaye tunayemzungumzia au wasanii, baadhi ya wasanii tunawazungumzia ni kama sisi, hamna ambacho tumetofautiana. Yeye msanii, wewe mtangazaji. Hapo ndo tulipopishana.
Ni sanaa hiyo hiyo.
Ni ehe, wote tuko katika entertainment.
Tofauti tu, yes.
Umenielewa vizuri, lakini sasa kinachotokea kwamba mtu labda hajawahi kumuona msanii fulani, kwanza hamna kitu ambacho sikipendi. Imetokea mmekaa sehemu akapita msanii katika jopo yenu mliokaa, akatoka mmoja, yani kama kamuona Mungu. Aise, hicho kitu yani mimi nakukataa mapema, iwe mwanaume wangu iwe shoga yangu, kwa sababu inawezekana huyo msanii anayepita, kwanza baadhi ya wasanii wenyewe wanaongoza kwa kuomba.
Anakurupuka.
Kwa hiyo mwingine anajitegeza anajipitisha ili umshobokee aanze kupiga vizinga.
Kabisa.
Tunakutana nao na tunawajua wao, hela zao za kwao, za wenzao za kwao.
Na tunakunywa nao.
Wasanii wanajidhalilisha, baadhi ya wasanii walevi Wapenda starehe. Wewe ushajijua msanii, linda brand yako.
Kabisa.
Umenielewa? Lazima utoke.
Uangalie maeneo ya kwenda
Lazima utoke. Unataka kwenda sehemu za Uswahilini, nenda, lakini ilinde brand yako. So unafika sehemu tena ndo wanaongoza kwa kudaiwa mabaa, wanaongoza kwa kudaiwa sehemu za vyakula, wanaongoza kwa kuchukua wanawake kwenda kuwakopa.
kwa kuacha bili.
Muda wote anasingizia muamala, sasa hivi network iko bize, nitakutumia kesho. Baadhi ya wasanii na wana majina yao makubwa.
Na kuwachukua vile vile wake za watu.
Lakini bado pia bado mimi simlaumu bado msanii ambaye alimchukua mwanamke akamkopa akamwambia nitakutumia mzigo wako kesho au muamala sasa hizi mambo ya network kwamba network iko busy. Mimi simlaumu.
Ujinga wake.
Narudi upande wa sisi wanawake wenyewe. Umemwona msanii, kulikuwa kuna haja gani? Amekuapproach saa hiyo hiyo. Otherwise hajakuapproach, umejipendekeza wewe mwenyewe. Yaani yeye anavyokuona, yani hata siamini. Na yeye bado anatupa wanawake.
Tena asisifiwe.
Kwa sababu faida usidanganye mtu, usiniambie tu tumeona na mimi naye sasa hivi tu niambie tu unanipenda.
Ni kitu ambacho
Kupendana kuna kuja baadaye, sasa hizo umenitamani. Katika matamanio hayo basi tena ndio mmetamaniana katika pombe. Maana kuna bilisi wa pombe. Kuna kumpenda mtu Facebook yako anauliza ilikuwaje na nilifikaje hii sehemu na saa ngapi tulianzaje anzaje kwanza.
Waje na saa ngapi?
Huyo ni ibilisi wa pombe. Sijui na kuna baadhi ya pombe tunazokunywa zinapoteza kumbukumbu.
Na kupata kabisa.
Yaani unakumbuka yale ya mwanzo yaliyofuatia tu hayajui. Umeelewa vizuri? Lakini hivi vitu vinakukuta kwa sababu wewe una shobo. Yaani unamshobokea yule mtu kwa sababu umemuona, ushamuuliza unakuja kwenye gari wakati wewe mwenyewe uko unalamba chupa.
Unatatalika kama mkawa cheche kabisa.
Unataka umfanyie yule mtu. Na baadhi ya wasanii wengi ni slow. Yaani anapenda hivyo vitu. Yaani anapenda akiingia sehemu astue watoto wa mjini, watoto wa mjini kwa sababu anataka show off. Yuko lazi atumikiwe kwa sababu asipewe hata mia kwa sababu yuko na mtu fulani maarufu.
Kabisa.
Umenielewa? Unajikuta msichana anadhalilika kwa ajili ya huyo mtu maarufu. Yeye tena anachukua hela kwa Asmani anapeleka kwa Juma. Kisa Juma msanii, kisa Juma superstar. Anachukua hela kwa Bwana Bakari anapeleka kwa Bwana Hamisi.
Na sio kuchukua tu Sasha, unakuta anamdharau mpaka huyo anemtafuta hiyo pesa.
Animpa hela anamdharau. Na mimi binafsi yangu mimi nataka niseme kwenye mapenzi atabaki kwa mapenzi. Kama nilikupenda wewe superstar, basi jua mimi nilikupenda tu. Sijui umenielewa?
Kabisa.
Yaani usanii wako, usupastar wako katika mapenzi ya kwangu mimi kwenye moyo wangu hayapo. Sijui kama yeye ni msanii, sijui kama yeye ni superstar, mimi nakupenda kwa sababu nimekupenda kama mwanadamu mwenzangu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini hawa baadhi ya wasanii, hawa wanaume ndio wanaotaka wapate swap kwa wanawake zao. Na hawa wanawake anapomwona msanii mwanaume, mama anaweza akavunja hata mguu mpaka kuongea anabadilisha.
Ushakumwona mtu akiwa sura
Umeona hapa tunavyoongea mimi na wewe? Lakini hapa mimi ninapomwona akapita mtu mwenye jina lake siongee hivi. Hey, mambo, si jamani, mimi mbona mambo siyawezi?
Tena unakuta mtoto wa kike mama ndo kama alikuwa ni sehemu ya starehe, kashajua mtu fulani kaka sehemu fulani. Mama atulii, miguu inawasha muda wote, kainuka yeye, muda huo kaenda
Hizo ni shobo.
toilet. Kamka yeye, mara siku ifanya mudumu. Kamka yeye tena usiombe kama ndo mtoto wa kike tena kidogo ndo awe na kijimfuko kidogo na kujionyesha na yeye kama yuko vizuri. Mara mwite mhudumu huyu, mara ataka jina, mara he, mara kidogo aende kumfuata. Mara watuliaje sasa unajua kama wadudu wanaonyavua nyavua hivi. Yaani anapata kama amsho fulani hivi. Yaani hata unakuta mwingine alikuwa amekaa na watu wa maana. Wanadiscuss vitu vya muhimu vya maana. Lakini chanzo cha huyo bwana alipotokea au huyo bibi alipotokea kosa, mazungumzo tena yanaharibika.
Kosa. Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba yeye ndio itabidi atumike sana kuliko yule kijana. Kijana anakuwa amerelax tu.
Na ndio tunataka kuambia jamani, kuna baadhi ya wasanii wapo tu kwa ajili, yani wao wamejiweka brand yao kwa ajili ya kuwatuna watu.
Nakwambiaje? Kuna wasanii tunawajua mpaka majina yao, hatutaki tu kuwatajia. Ila kama unataka nikutajie nifuate ni Bobo nitakutajia.
Wewe.
Tunawajua. Hivi wewe Farida, katika akili yako, mimi nina ulimbukeni na msanii? Mimi nina ushamba na msanii?
Hapana.
Mimi binafsi yangu ukinipenda nitakupenda. Ukinizingua nitakuzingua. Ukiniletea brand yako mimi mwenyewe pia brand vile vile. Natamba kama Aslay. Ukiniletea brand, mimi mwenyewe brand mara 100. Kwa sababu mambo ya brand, brand mfuko, hakuna brand bure hapa.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Yaani ili uwe brand, ili ujiite wewe unapojiita superstar, ni lazima, yani make sure una mzigo.
Zima. Mzigo muhimu.
Wewe ndo brand. Lakini unaletea brand, brand wenyewe sikuelewi mwenyewe una njaa kuliko yangu.
Hauna brandi. Mimi nakuchukulia poa vibaya mno yani.
Haya, mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani na bwana, leo mada yetu tunaozungumzia ni kuhusiana na baadhi ya wasanii na watu maarufu wehe ambao wanaharibu ndoa za watu, umeona?
Shobo.
Na sio wao tu, hata kuna baadhi ya watu wengine wa kawaida au tunaoishi katika maisha yetu nao wapo ambao wanachangia kwa wao wenyewe ndoa zao kuharibika. Sasa kitu kingine na mtazamaji wa Kitenge TV ambacho nataka kuzungumzia. Sasa kuna ile namna ambavyo wewe unampenda msanii, hususan sisi watoto wa kike. Hatujakatazwa bwana kumpenda bwana Juma Jux. Uongo, ukimwona Jux mwanao kama kike, ukimwona Jux, jamani mimi jamani ninavyompenda Jux kila kifua.
Yaani kila nikimuona watu wanachora mpaka matatu.
Unasikia kwanza mwanamke akaanza kumuelezea. Hivi umeona Jux na Alikiba jinsi wanavyopa. Yaani mimi ninavyopenda anavyotulia.
Yaani mimi vifua.
Umeona ule mwili wa Diamond? Kifua chake. Yaani mimi ananichanganya. Sasa sifa hizo mtoto wa kike toa mwenzangu ukiwa na mwanamke mwenzio na mashikaji.
Wote uko na mpenzi wako jamani.
Sio mpenzi wako. Afadhali hata mpenzi. Mtu yuko na mume wake, afu mumewe tena ndo ana kitumbo mama kimejaa hiko.
Ana six pack.
Hana six pack. Ana kitumbo cha nani? Cha kipolo cha wali marage. Unamwambiaje tena wewe ndio uko busy? Ai jamani mimi Jux ananichanganya jamani.
Ai, hapo tena ndo kaona ile nyimbo yake ile kissing mama au nyimbo ya sasa hivi.
Mwanzo mwingine ule
Sijui kutongoza sijui nini, ukinitongoza sijui na mwaga hela, ukijipitisha na mwaga hela. Jamani, mtu anamuelezea sijui kutongoza.
mwenzenu mimi. Yani mtu jamani mimi Jux ule urefu wake.
Oh my God.
Una mumeo kifupi mama kimetulia hapa.
Yani mfupi mama, shoshoke, damu ya Kongo.
Kama kifupi.
Yaani unamsifia Jux. Unamsifia Jux uko na mume wako au uko na penzi lako ambalo lile liloshiba lile. Alafu akapita bwana Jux kwenye TV sasa pale.
Maana twende mbele.
Unaachana habari zote mlizokuwa mnaongea na mume wako.
Unasikia sasa, twende mbele turudi nyuma. Wanaume wanapenda kusifiwa, mume wako anapenda umsifie, mpenzi wako anapenda umsifie.
Nakusifiaje bwana una kitambi kama mkula mila babu?
Sasa wewe uko bize, kuna ule wimbo mfano kama Alikiba shoga yangu, kuna ule wimbo anaimba, kuna wimbo na Mario ule aloshirikisha I Miss Your Love jamani.
Siku hizi hakuna mahaba. Au sio huo?
Pale anapoanza jamani, mwanamke mwingine kwa mtume roho yangu mbele ya mume.
Lakini yule kaka bwana twende mbele tulijua yule kaka anajua kulalamika.
Ndio hayo mambo tunaosema.
Halafu mdundo unaendana na fesi. Mdundo unaendana na vazi na mambo haya hapa.
Ndio tunavyokuja hivyo kwamba tujitahidi basi watoto wa kike, kama ushamjua mumeo madhaifu yake. Kwa hiyo usiseme mbele ya mumeo.
Tuwapeleke wanaume zetu gym.
Kuna wakati mwingine
Jamani, chonde chonde yale yale DX. Tuwapeleke wanaume zetu gym kwa sababu wanaume wenzenu wanatuchanganya, vifua vinatuvua.
Na kuna namna ya kumwambia mume wako uongo. Kama unapenda kifua kama cha Alikiba, kuna namna ya kumwambia mume.
Mswahili aelezeki.
Hapana Sasha.
Ukimwambia kosa tena anasemaje, fuata huyo huyo.
Umwambie wakati pale unamwangalia Alikiba, pale utatafuta kesi. Kwa sababu kumbuka wanaume wetu hawataki kuambia ukweli. Upo pale utafuta kesi. Tena wewe tena utakuwa kitandani au wapi mnaongea tena unakishika kesi tumwambie ila mume wangu kitumbo kimezidi sana, kama ungekipunguza mume wangu ukiwa na ile body kama Alikiba utatisha.
Anakuchenchia.
Anakuchenjia mwingine tena kuna nini?
Wewe vipi wewe? Wewe unanifanyisha na Alikiba?
Ehe.
Wewe nenda kwa Lamba Lips huko. Mimi muuni. Muuni na kitambi?
Mpunguze.
Muuni na kitambi.
Mimi ninavyokuambia Sasha, kuna mdada ameshaachwa na mumewe kwa ajili hiyo. Umeelewa? Alijisahau akawa yuko busy anamsifia msanii.
Ye, mwanamume kakaa tu anamwangalia.
Mume kabla kamwandalia mumewe chakula vizuri tu, unajua tena mume anakaa hapo tuangalie.
Wali nazi kisabu nazi, samaki kukaanga.
Tuangalie mziki. Yule dada bwana anapenda wasanii, especially watoto wa kiume wenye body body kama kina Jux, kina Alikiba, kina Diamond, anawapenda. Yeye tena ndio yuko busy anaangalia ile video ya Alikiba. Anaanza anarudia picha linaanza, anarudia wimbo umeshaanza, unarudia tena.
Anairudia mara sita sita. Anamrudisha, au vipi? Anampekua nini huyu msanii?
Kaja mtoto wake. Mtoto anamwambia mama, hey, mama unampenda Alikiba?
Sana.
Mama yuko, wewe acha tu mwanangu.
Yeah, no statement, darling.
Baba tena ndo anamwangalia, okay, unampenda Alikiba?
Nampenda Alikiba, eh?
Ehe.
Kula chakula chako mwenyewe na ubebe vilago vyako enda kwa Alikiba.
Yani yuko na anarudia nyimbo mara mbili mbili, anataka kuushika ule wimbo, anaupenda, anapenda Alikiba, anakushika wimbo. So unajua ukiingia wimbo mpya mtu anataka ile ushike baadhi ya verse kidogo, yani nao ndio ujisikie.
Siku hizi hakuna mahaba.
Ndio mume anaambia kumbe mume anakula kama kawaida, anamuuliza kumbe unapenda Alikiba?
Achali.
Ah, Yaani Alikiba, unajua Alikiba anaimba mama.
Wewe acha Yaani ukinichana hapa kaka. Kaka hapo yule kaka ananichanganya. Ananichanganya sana.
Kumbe mume anakasirika, ninachokwambia mume kwanza mume joto limempanda, kitambi ndio hiko mbele. Akijiangalia na Alikiba anaona vitu vitu tofauti. Kwanza heji ya mume imeenda. Akimwangalia mkewe binti bado. Hapo anamwambia anampenda, anamwambia anapenda.
Anaona hivi mzigo anachukulia kwa mkopo.
Na
Hivi nani alimpenda? Kuna nani hivi alikuwa anampendaga msanii mpaka analia? Eti popote ulipo ule msanii wa Injili.
Ndio nakwambiaje?
Alizalilika ule dada, eti popote ulipo yani mimi.
Kesho asubuhi kaambia nenda kwa mama yako nyumbani kwanza katulie.
Afu mtafute Alikiba.
Mtafute Alikiba au mtafute mwanaume anafanana kama na Alikiba. Mimi sifanani na Alikiba. Akaambia mume wangu si mziki tu, nilikuwa natania. Akamwambia hapana.
Kwa maneno nimekuelewa Faida, na maana kuna baadhi ya ndoa zinavunjika pasipo wenyewe walengwa huko walipo kujua.
Kujua zipo.
Kwamba msanii ajui kwamba kashafanya mtu aachike.
Zipo. Kwa sababu gani?
Lakini
Kuna namna ambavyo hatukatazi kumsifia msanii. Kama unampenda kuna namna ya kumsifia, lakini usimsifie ambavyo unavijua hivi vitu mume wangu imepitiliza.
imepitiliza. Au sasa ndo anacheza mwingine anashoa usema naye mashallah Alikiba mashallah.
Na unajua kabisa mume wangu hana.
Nikisema hivyo unanielewa? Katunukiwa bwana. Yaani mtu pale anasifia jambo pale.
We Sasha, unajua wewe mwenyewe hujawahi kuumia, unamkuta mwanaume wako anamsifia msanii labda wa kike, kuna ipo watu inatokea wanawake wengine.
Kwanza hapo male haiwezi, yani mimi hapa hatuwezi kuendelea kwa muda huu kwa sababu haiwezekani umsifie mwanamke. Kwa mimi nilokaa hapo mimi kisiki au mimi chizi.
Wakati wewe uko umeona sasa.
Na mimi ndo ninapokuuliza mimi nina ubaya gani? Ukiona mimi wa nini kuna wengine huko nje.
Tena mbaya zaidi itakuuma uongo anayesifia mwenzie tena ndo anakuambia mashallah, yule mtoto ana shepu nzuri sana. Alafu
Mimi tena kama muhindi. Nimesukumwa tena upepo.
umenielewa? Kwa hiyo jamani, baadhi ya wasichana, umenielewa, kina kaka, jamani muwe na subra, yani wawe na namna ambapo
Na hiyo subra inakuja Farida, na ndio maana sasa hivi ndoa nyingi zimekuwa zinavunjika kwa sababu ukishakuwa na kitambi bwana, lazima kidogo kwenye mambo yetu pale wenyewe wanasemaga unakuwa kidogo unakuwa una sizi, inakuwa kidogo pale jambo linakuwa aliendi inavyotakiwa. Lakini nimeenda kwa kijana smart kanyooka kama basmat. Jana anajua shughuli, sio mchele kitumbo, kanyooka kama mchele wa biliani yule.
So mchele kitumbo.
Kijana anakuwa fundi kwa wakati, kwa sababu kwanza ndio maana unaambiwa kwanza pale hata uwe maji ule ambao, kwa sababu kuna wasanii wanakaa na mtu mnaongea tu yana hema, tumbo lilivyomzidi, hana mazoezi.
Kabisa.
Lakini uko na kijana unachoka wewe dada. Umenielewa? Kwa mimi nachoshauri hawa wapenzi wetu wenye vitambi, ifike mahala wavitendee haki vitambi vyao, au otherwise akamchukua mtu ambaye anaendana naye, kwa sababu mimi bado damu inachemka, mimi nataka mambo yaende vizuri. Kama tumeanza kufungua mziki kuanzia saa 2, basi tufanye mpaka jambo mpaka alfajiri. Lakini tunasema mkesha mkesha unaishia njiani ndugu yangu, ueleweki, mambo hayaeleweki. Mimi lazima nimsifie, namsifie. Hata mimi namsifia, niko tayari ndoa kuvunjika. Bwana wewe Alikiba unanichanganya na hicho kifua hapo. Alikiba unanichanganya hapo. Anahani, mtu anahani. Unapokuwa na mpenzi wako au mumeo lazima ajue kuhani.
Na picha linakuja mumeo au bwana wako anaumia zaidi, yeye hata kuimba hana, hiyo sauti hana.
Anaimbaje muda wote anakufokea tu, yaani watu kama mnafukuzana, yaani watu kama mko kwenye vita, wewe.
Muda wote kama Konde Boy.
Unanikolea nini? Mwanamke anatakiwa kubembelezwa. Kuna vitu vitu bwana. Ndio maana unakuta mkishachukuliwa wanawake zenu hawarudi. Yaani mzigo ukishaondoka, umeenda hiyo sehemu husika. Oya, kuna watu wanaimba. Sio kwenye stage, watu wanaimba kweli kweli.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na gumzo mtaani na mada yetu bwana leo tunazungumzia kuhusiana na baadhi ya wasanii na watu maarufu ambao inadaiwa kwamba wao ni chanzo cha kuvunja baadhi ya ndoa za watu. Lakini pia Sasha, kwenye hili swala ninajua lina ukubwa wake pia.
Ndio.
Kuna baadhi kweli wa wasanii unakuta wana hivi, kuna baadhi ya wasanii wa kike au wa kiume wanakishajua mfano mama huyu ana kinafasi fulani na kikampuni chake, au huyu baba ana kampuni chake, wanaendaga kama na viproposal vyao vile.
Demo.
Kumbe vile viproposal vya demo ni vya kichocheo tu kuingia mlangoni ili wafanye mambo yako, ili wapate napataje huyo mtu.
Sasa ruksa ya kuingia mlangoni. Nampataje huyu mtu?
Na wakishapata, jamani, kuna baadhi ya watu hawezi kula na watu. Jamani, hata kama umempata mume wa mtu, sawa, ndio umemchukua, basi mchukue kidogo, mwachie na mwenzio. Wewe tena unataka kumhamisha mpaka nyumba. Nakwambia sasa, kuna baadhi
Akuachie. Akuachie na kuogopa.
Ndio hivyo
Akuachie kwa umemtengeneza wewe, akuachie tena anakuuliza kabisa. Nikuachie umemtengeneza wewe huyu.
Na anakubadilikia.
Nikuachie umemzaa wewe huyu, anakuchenchia kabisa. Yaani kwamba kuna watu mimi na kila siku nasemaga hichi kitu.
Na ndio maana wengine sasa wanapata matatizo. Kwa sababu wewe huwezi kujua wakati mwingine sio kwa wanawake wote ambao wanaweza kuvumilia. Au sio kila mwanamke anaweza kulia tu na kunyamaza.
Ndio.
Kuna wengine tit for tat. Umeelewa? Kuna msanii mmoja huyo tulipataga story yake huyo, alimchukua bwana mmoja hivyo, dada mmoja. Huyo dada naye yuko vizuri. Akapata story kama mume wake naye ni mtu maarufu maarufu tu kwenye kampuni hizi za nani hizi. Mke alivyojua kama huyu msanii alienda pale kama kwenye masuala ya kazi apate matangazo si kitu gani, kumbe kambeba bwana. Beba bwana kula taratibu. Kambeba bwana mama kumbe kapangiwa. Anataka ile ajulikane kama yeye ndio official.
Jamani, mimi ndo Mrs. Mwafula, popote ulipo mke mwenza, hiyo ndio habari na mpe mfikishie na mwenye habari.
Na wakati anajua kabisa Na hicho ndicho kinachoharibu watoto wa siku hizi.
Yes.
Zamani wazazi wetu hata baba akitoka akiwa na mwanamke mwingine nje hujui. Baba na watoto hujui.
Hujui.
Sasa hivi mtu akiwa na mwanamke tu, mwanaume akishakuwa na mke utajua.
Lazima ujue. Kwanza picha linaanza kwa mwanaume mwenyewe ndani, lazima change.
Picha anaanza mwanaume mwenyewe lazima achange. Akaonyesha vitabia ambavyo saa 6 siku nyingine arudi kabisa.
Alikuwa anarudi saa 2, anarudi saa 6. Alafu anachomuuliza mkali.
Baadaye unakuja kutoka unajiuliza niliingiaje kwenye haya mahusiano?
Mesha nikuta hiyo. Hiyo. Yaani nilijiuliza, alafu nikimwangalia, oya, yaani nikimwangalia yule mtu, mbona mimi na yule mtu ni vitu viwili tofauti?
Ilikuwaje kuwaje?
Na aibu naona mimi, lakini mwanzo nilikuwa sioni aibu. Yaani hii nahisi ni ndo, yaani kilicho Justin Bieber kweli.
Ulikuwa unamuona Justin Bieber huyo hapo.
Yaani kilichopo sasa hivi wanaume wachawi, wanawake wachawi. Ukate ukubali. Mwanamume akimwona mwanamke huyu kinyota chake pambe. Huyu mwanamke ana viriski hivi, yani havichezi mbali. Lazima akuendee kwa sangoma ili akutengeneze vizuri. Wewe katika hali ya mapenzi unajua unampenda sana, kumbe sio akili yako. Na unajiuliza mbona mimi katika kupenda penda kwangu kote mbona sijai kupenda mapenzi ya staili hii?
Mbona ghafla?
Mbona ghafla? Kumbe bwana jina lako tayari lishatiwa chini ya mnazi. Kama yale majani kwa yanavyopepea, sijui hizo nazi zinavyoanguka, basi tena yule bwana kila anapokaa tena iko.
We.
Yaani wewe tena uko muda wote jamani yule bwana yule bwana. Kumbe yule bwana akaja kukufilisi. Kuna watu wanaitwa muflis kwenye mapenzi. Kuna watu tunawajua.
Kazi yao moja tu hiyo.
Kuna watu tunawajua kiingia kwenye mahusiano mpaka ahakikishe kamkwangua mwanaume hela zote, na kuna mwanaume kamkwangua mwanamke.
Yaani huna jambo.
Una jambo, yani uko kazi, yani upo kazini, muda wote upo kazini. Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vitu vinatukuta kwa ajili ya kutokuelewa. Swala la mwanaume kumapproach mwanamke ni kitu cha kawaida.
Kawaida.
Lakini swala la mwanamke kupata mtihani amelogwa na mwanaume mimi nachukulia ni kitu cha kawaida. Lakini swala la mwanamume no. Swala la mwanaume swala la mwanamke.
Mwanamke.
Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Mwanamume wake kutoka nje na kufanyia hivyo vitu mwanamume ndio sababu. Na nakwambia sababu kwa sababu gani?
Hawatulii.
Hawatulii wanaume kwanza ni watu ambao hawaridhiki.
Wakishaona wale wasanii na vile makeup wanachanganyikiwa.
Wanachanganyikiwa.
Na wakati ukuta mtu mwanamke mzuri.
Kumbe
Huyo msanii anatembea naye aingie ndani.
ilimkuta kakaangu alifilisiwa kila kitu alijifanya. Kakaangu si bingwa kuoa oa. Akaingia kwa msanii mmoja huyo muflisi, huyo nyota yake naona huyo hataki kuona mtu ana riziki, yeye anataka ajione yeye. Hai, kila siku anataka huduma za 700,000 milioni kila siku. Per day. Uone ingiza shilingi.
Hapo sasa.
Anataka aende huko kila siku. Bora hapo Dubai nauli bei rahisi, mimi na yeye tunaenda kila siku. Kuna nchi za watu mchana ndio, yani saizi kwetu usiku kwa kuwa jua linawaka, nchi za watu nadhani unazijua hizo.
Nazijua shoga yangu.
Majina yao, majina yake yenyewe mazuri. Mtu anataka aende huko kila baada ya mwezi. Uona pata shilingi ngapi? Kwa mimi ninapomwona mwanamume amemkuta simuonee huruma. Kuna ndoa moja huko saizi inafuka moshi. Mwanamume anaona dunia yote ya uchungu. Alimwacha mkewe kwa matalambe, saizi ndoa yake ya uchungu. Kukuambia watu wanaona aibu, basi anapambana tu anatoa ndoa ile. Mnasema jamani mtu kafa, alikuwa anaumwa usingizini. Mawazo. Yaani kuna wakati nyinyi wanaume mnatakiwa wenyewe mjirekebishe.
Ishe kabisa.
Huu ugoni mliokuwa nao, sisi wanawake tunazaliwa kila siku wazuri, wapya. Alafu sisi wanawake wabaya ndio tuna mahaba balaa. Alafu ndio tuna mapenzi ya kweli.
Tena kabisa.
Hao maslay queen mnaenda kuhangaika nao, hao majini muflisi hao. Hakikisha kama unachukua kodi kwenye nyumba ya ulisi mpaka utagombana na ndugu zako, atakushawishi uuze.
Kabisa.
Atakushawishi uza mume wangu, kila mtu afanye maisha yake.
Unashangaa ulikuwa na maendeleo wewe mwenyewe, lakini toka ulipompata yeye mambo yameharibika.
Mambo nakwambia hii njoo peleka salamu. Mama mkutana paka mweusi, mama mkutana paka mweusi, kumbe mama vitu vile.
Ukilala mama unaweseka vindoto vya ajabu ajabu.
Unawezeka kumbe ai Kumbe watu washaenda washatengeneza. Mtu unakaa sehemu unachomewa dawa kila ukikama kilo pa kilo pa, jamani nini? Wewe unataka kutoka kumbe mama mtu ndo tayari kibatari kishaashwa uende kwa Asmani. Jamani mtatuua. Jamani sisi ni watoto wa wanawake wenzenu, mtatuua, msitufanyie mambo hayo.
Wenzenu.
Kama tulipendana basi tupendane hivi hivi vidawa vidawa, mimi naomba vitupitie mbali bwana.
Kabisa. Kwanza hakuna mapenzi ya dawa. Mapenzi ya dawa ndio mwisho shoga yangu yanaenda yanaishia. Ndio ile unashangaa kwani mimi nimeingiaje?
Ah, wewe kwanza nisikilize mambo ya trend siku mbili za nyuma huko. Nasikia kuna kipindi huyu mtu na mama yake, maana sasa hivi skendo ni hizo tu mjini. Jamani na mimi nikamchukue mwanangu tutambe. Tutafute skendo mpya mjini. Nasikia wana kipindi sio na wewe umesikiaje bali?
Shoga yangu yanayozungumzwa ni mengi, umenielewa eh?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku mimi ninapoviona kila mtu anazungumza kwake. Wengine wanasifia, wengine wanasema sio vizuri kwa sababu yule bado mtoto, umeona? Wengine wanasema mtoto tena anafuata nyanja za mama, umenielewa?
Vya kulisi.
Kule kule unaambiwa vya kulisi vina nini?
Mambo vya kulisi jamani, haya mambo yanaendaga afu
Vya kulisi vina kwa sababu wote tuna machango, kwa unabidi tu nyamaze muangalie mwenzio.
ehe. Haya mambo jamani yanaendaga na expire date. Kuna wakati ya mambo yata expire atakuja wenzio, tamba tu muda huu. Nasikia sasa hivi tena ule mtu mfupi ala ala DX ndo anachukua mzigo. Ehe.
Wewe.
Kwani nani? Binti wa juzi juzi tu hapa.
Na nasikia anataka kuoa.
Anataka kuoa.
Wanasema wenyewe ndio ya mwezi wa 7.
Jamani mtanikuta pale kwenye mwarobaini na pepewa na upepo. Hey, lakini yote kwa yote.
Kwani ashindikani?
Ah, babu sijui. Niko pale, utanikuta. Lakini yote kwa yote hamna kapu ambayo saizi naipenda kama ya Masepetu na Whozu.
Ya chibaba.
Kapu inanichanganya chibaba.
Alafu nikwambie zile kapo ambazo watu wanazionaga kama ndo za ajabu ajabu, unajua ndo zinadumu. Sababu wale wamekutana akili zao wote sawa.
Hai. Inaonekana yule bwana katika ndoto zake alisema mimi nikiwa mkubwa nitatembea na Sepetu. Umenielewa? Kwanza yule bwana
Na Sepetu alivyo na ndoto zake zilikuwaje? Kwamba naye anavyozidi kwenda eji naye atembee na
mambo tikiri kote te na Whozu. Niache, tuna ndoa mbichi ya Dulla Makabila. Na yule mtu kwenye jua kali, mtoto mzuri, mtoto kama twiga. Bwana Dulla Makabila.
Huyo Dula naye utulie.
Dula kaoa, Dula tumekuchoka. Ulimuoa yule Marekani sijui wapi wapi unamjua mwenyewe. Ndoa haijadumu, fumanizi lilipita. Huyu binti ushajimaliza maneno mengi sana kwa Instagram. Tunataka yale maneno uyafanyie kazi. Mtoto mzuri huyo, watu wanataka wavione tu utapokonywa.
Lakini unapomjua Dula, Dula ni mtafutaji. Yes, okay.
Mdogo wangu Dula sio shida zake. Nasikia kwenye mambo ya maokoto anatoa sasa hivi wewe. Kuna yule dada Lomwa mwenyewe Bongo Movie. Hapo nielewe Bongo Movie anataka pasipokuwa na mzigo. Lakini hizo singeli muimbie vizuri. So tena ujifanye umeoa, hata ujifanye tena umepata mwingine. Dula nimekupenda hujaoa mwezi wa Ramadhani, umesubiri Ramadhani imeisha na sikukuu zimeisha ndio umeoa.
So mwanamke wa ubwabwa, so mwanamke wa kutani.
Ongela. So mwanamke wa mtani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, na hii ndio MK TV show ya Gumzo Mtaani. Ulikuwa na mimi Farida Msekwa, unaweza kuniita Rida Baby, lakini pia ulikuwa na Sasha mtoto wa Kishua, unaweza kuniita Kidani Show.
Yere yere yere.
Asante sana Pizzo Weed ambaye ni cameraman wetu jamani, anatufanya hapa tunaonekana vizuri wana gumzo siku ya leo Jumamosi. Lakini pia asante sana AC Beauty kwa kutupendezesha jamani. Kama unavyojua AC ana shombo.
Sio shida zake hajarogwa mtoto mdogo mkuu.
Hajarogwa.
Unaambiwa mdogo wa kimo mkubwa wa mambo.
Au sio? Basi tukutane tena wiki ijayo kuangalia gumzo hili, lakini pia usisahau kusubscribe Kitenge TV jamani.